Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, wachanganuzi wa mambo ya kisiasa leo hii wameweza kuweka wazi kuhusiana ni kipi ambacho Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kukipanga katika eneo la Mlima Kenya, kwani sote tunafahamu kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kupoteza idadi kubwa ya wafuasi alioweza kuwa nao na walioweza kumsaidia kushinda uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 akiwa na ushirikiano na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, leo hii pia imeweza kubainika kwamba huenda Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua mambo ya kisiasa hayawezi kumwendea, hayamwendei vyema kama alivyoweza kutarajia kabla ya kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto na kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo hii wachanganuzi wa mambo ya kisiasa wameweza kuweka wazi kwamba mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto huenda akaweza kuyafanya ni mabadiliko ambayo yataweza kutokea kushangaza watu wa Jamhuri ya Kenya, kwani sote tunafahamu kwamba lazima Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kufanikisha azma aliyokuwa nayo ya kuongoza Jamhuri ya Kenya kwa mihula miwili. Hivyo basi ni lazima aweze kumtoa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua katika serikali yake inayoweza kufuatia. Wakenya wengi wanaamini kwamba wadhifa wa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua wakati huo utaweza kukabidhiwa MP wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hivyo basi hii ni wazi kwamba kwani wachanganuzi wa mambo ya kisiasa wameweza kuweka ya kwamba Ndindi Nyoro ndiye ataweza kuwa kiongozi sahihi kukabidhiana na Mheshimiwa Maina Njenga kutoka eneo la Mlima Kenya, akiwa pamoja na usaidizi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo siasa hizi za Kenya zimeweza kuwa pigo kubwa kwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua? Ningependa kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.